Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa kubwa ukiachilia mbali corona, nyingine ni wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukaidi maagizo ya chama hicho na tangazo lililotolewa na Freeman Mbowe kwamba hawapaswi kuhudhuria kwenye vikao vya bunge ili kujikinga na corona, na mwisho wa siku wanatakiwa wawepo karantini kwa siku 14 na kuendelea. Kule bungeni mjini Dodoma, kinachoendelea sasa hivi, wabunge wa CCM na CUF wanaendelea na vikao vya bunge kama kawaida, lakini katika michango yao katikati, mwanzoni au mwisho, wamekuwa wakirusha madongo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Chadema taarifa zimewafikia na wanafahamu kwamba wanapigwa vijembe hatari hatari. Esther Bulaya, yeye ni mbunge na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anasema kumbe kujilinda kwetu na kulinda wananchi wetu kimewauma sana. Sisi sio watumwa wa posho, ninyi acheni kutujadili, pitisheni bajeti kwa mazingira mliyoyachagua. Sisi hatutaki, tupo karantini, ninyi pambaneni na hali yenu humo mjengoni. Ana tweet kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter Esther Bulaya kwamba kumbe kujilinda kwetu na kulinda wananchi wetu kimewauma sana. Sisi sio watumwa wa posho, ninyi acheni kutujadili, pitisheni bajeti kwa mazingira mliochagua. Sisi hatutaki, tupo karantini, ninyi pambaneni na hali yenu humo mjengoni. Itakumbukwa kwamba Esther Bulaya ni miongoni mwa wabunge ambao wametii agizo la chama na mwenyekiti wao Freeman Mbowe la kutohudhuria vikao vya bunge ili wasipatwe na corona. Na mwingine aliyeweza kusema lolote kuhusiana na ishu hii ni Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini. Yeye bwana mara nyingi amekuwa akisema mengi sana, lakini leo nichukue tweet moja tu ambayo anazungumzia masuala ya hayo hayo. Yeye ametweet kwamba kuna tatizo kubwa la coronavirus, vifo, kuanguka biashara na uchumi. Wabunge CCM fanyeni mjadala wa mambo haya, kuijadili Chadema ni udhaifu. Anasema hali ni mbaya, watu wengi watakufa. Hii ni vita, mnapata wapi muda wa mipasho wakati huu wa hatari hivi? Lindeni uhai wa watu, nyie ni chama tawala. Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini na mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini kule, anasema kuna tatizo kubwa la corona virus, vifo, kuanguka biashara na uchumi. Wabunge CCM fanyeni mjadala wa mambo haya, kujadili Chadema ni udhaifu. Hali ni mbaya, watu wengi watakufa. Hii ni vita, mnapata wapi muda wa mipasho wakati huu hatari hivi? Lindeni uhai wa watu, nyie ni chama tawala. Kwa hizo ni tweet mbili ambazo nimeona nikuletee. Unachotakiwa kukifahamu kwamba hujafahamu na ni kwamba wabunge wa Chadema wamenyimwa wasiingie bungeni. Unaona bwana, ama wamezuiliwa, si ndio? Wasiingie bungeni. Na taarifa hiyo ilitolewa na mwenyekiti Freeman Mbowe kwamba hapaswi kuingia bungeni ili kuendelea kujikinga na corona na wanapaswa kuwa karantini kwa siku 14. Hasa ukipita kwenye mitandao mingi ya kijamii kuna maswali mengi watu wanauliza. Moja kati ya swali ambalo nimekutana nalo humo natamani nishare na wewe. Wadau wengi wanauliza kwamba kama manesi, madaktari wao wanaendelea kupigania uhai wa watu hasa wale wenye maambukizi ya corona, inakuwaje Chadema wabunge wao wanaogopa kuendelea kuwatumikia wananchi na wanalikimbia bunge wakati muhimu kama huu wa kupitisha bajeti kuu ya serikali ikiwamo hata ile ya uchaguzi? Kwa hiyo ndio swali kubwa ambalo nimekutana nalo humo ambalo Chadema wanaulizwa. Na ninaomba nikuletee tu baadhi ya wabunge ambao wamechangia kule bungeni na wakawa na kishambulia vikali Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Za wabunge wa CCM sasa, namna ambavyo wanawachapa makombora wapinzani hasa Chadema ambao wamesusia vikao vya bunge. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako. Karibu.
Hii mtu anaibuka tu na Watanzania wanaona kama hoja imetolewa hivi. Anaibuka tu mtandaoni anasema Dar es Salaam wafungiwe na walipwe. Hafafanui wakishafungiwa kazi zote zikasimama, kikakosekana kinachokusanywa, Na bila kukadiria kwamba hili jambo haujui mwisho wake ni lini, kama Mheshimiwa Rais alivyosema hivi majuzi kwamba huenda tukaishi nalo. Yeye anasema tu wafungiwe na walipwe. Ehe, ukishawafungia na ukaacha kukusanya akiba iliyopo ukasema ndio itakayolipa. Haya sasa, hebu fikiria ukifungia jiji moja tu kama Dar es Salaam hivi, unahitaji si chini ya trilioni 2.5 kwa mwezi kuwalipa watu wale. Haya, weka na majiji mengine, kwa sababu ulishaona inaanza kudokoa dokoa. Haya, weka sasa na majiji mengine, utahitaji si chini ya trilioni 5 kwa mwezi kulipa. Uone kwamba hawa ni watu wanaoongea vitu vya ndotoni, wanataka wavilete kwenye maisha ya kawaida ya kila siku. Ndio maana hata wao wenyewe hawajajifungia. Hata wale waliosema wabunge wao wasiingie humu, na washukuru wale waliojiongeza wakaamua kuingia. Hata wale ambao walisema wamewafungia hawajajifungia, Mheshimiwa Naibu Spika, wapo tu kutii maelekezo yale, wako wanazurura tu.
Korona ni siasa. Sasa wao katika biashara zao wanataka kuuza madawa, ni lazima watugawe. Wao katika biashara zao wanatafuta wanasiasa wenye kutumia siasa za majitaka, watugawe. Sasa ninasema kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako limetulia, bunge lako limekuwa zuri, bunge lako limekuwa bunge la watu wanetoa hoja wakiwa wametulia, hakuna papara wala vurugu vurugu wala kukemeana. Nilitegemea kama kutakuwa na kanuni, wale walioondoka wasirudi tena mpaka bunge tumemaliza. Wanatufanya sisi tunafanya kazi kwa hofu, kutaka kugombana. Bunge sio eneo la kutukanana na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Bunge lina heshima. Bunge linataka ulete hoja na upinge kwa hoja, sio kwa kukaa leo tokeni nje. Wananchi wanategemea uje wasimamie bajeti zako, umekaa nje, una faida gani katika bunge hili? Wasirudi tena, wakae huko huko, maanake wanaweza kuja huko wakaja humu ndani wakatuongezea matatizo zaidi. Mheshimiwa.
Lakini kuna makundi mawili hapa. Kwanza nitakupa nafasi ya kumsikiliza Joseph Selasini kwa kifupi tu, namna ambavyo alikuwa akieleza kwa nini yeye hajaitikia wito wa Chadema ama kwa nini amekaidi agizo la chama chake la kuto kuhudhuria bungeni na akaamua kuhudhuria bungeni na kwenye vile vikao. Alafu kuna mwingine anaitwa nani huyu? Wilfred Lwakatare naye amezungumza kidogo, na yuko David Silinde naye kidogo tu amezungumza. Hao ndio wabunge ambao nimewaona wa Chadema wameingia bungeni, ingawa wako wanatajwa ni 10.
Kanuni ya Bunge ya namba 146 kanuni ndogo ya kwanza inaeleza kwamba wajibu namba 1 wa mbunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na kamati za bunge. Lakini kanuni ya 4 na kanuni ya 5, kanuni ndogo ya 4 na ya 5 inaeleza kwamba mbunge akiwa na udhuru ni lazima apate ruhusa ya spika, na hiyo spika na hiyo ruhusa aipate katika ofisi ya bunge Dodoma au ofisi ya bunge Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niko hapa kwa sababu sina ruhusa na niko hapa kwa sababu naujua wajibu wangu. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuko na matatizo, lakini sisi tuna nafasi kwenye kamati ya uongozi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya utumishi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya kanuni ya bunge, ambapo hoja yoyote inapita alafu inaletwa hapa. Baada ya hapa tukishindana hapa ndio tunaweza tukachukua uamuzi. Lakini hapa hakuna hoja ambayo imekwisha kufika ikajadiliwa tukashindana alafu tukachukua hatua. Mheshimiwa Naibu Spika.
Na nikatangaza kwamba sitarajii, nimeshafanya maamuzi ya kutogombea tena katika awamu hii inayokuja. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nipende kuwashukuru wafanyabiashara wa jimbo la Bukoba mjini, Bukoba Town, kwamba kipindi cha uongozi wangu wamekuwa nguzo kubwa sana ya kuweza kunishauri na kupanga nao mipango mbalimbali na pia kuwakilisha hoja zao mbalimbali ambazo kimsingi zilikuwa zinalenga katika kuboresha biashara zao. Na ningekuwa siwafanyii haki kama katika kikao changu cha mwisho Hiki kwamba nisizungumzie hoja ambazo kimsingi walinituma niziwakilishe ndani ya bunge hili.
Walipaswa kuja na mpango wa pamoja kwa maana ya comprehensive report ya namna gani ya kwenda pamoja. Lakini tukiacha hivi hivi kwamba viwanda anakuja na sera yake, kilimo anazungumza lugha yake, Wizara ya Fedha naye kwenye kusimamia sera anakwenda tofauti. Ndio maana unajikuta kila siku kumekuwa na hizi contradiction ambazo zimekuwa zikitokea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.